Wapo ambao wanaosema mwanadamu kuoa jini inajuzu kama atajitambulisha mwenyewe na akamuona walii wake. Wengine wakasema kwamba haiwezekani kwa sababu majini hawaonekani. Lakini nimepata kusimuliwa na mtu ambaye yeye lilimtokea tukio la kumuoa jini. Pata kusimuliwa na mtu. Pata kusimuliwa na mtu. Sitaki kumtaja jina, na yule dada sitaki kumtaja jina, ambaye ni jini. Waarabu wanasema ila yaumina hadha, mpaka leo. Walikutana kwenye miaka ya nadhani ya 90 Dodoma, kwenye treni ya Kigoma hii. Kawaida treni ikitoka hapa inafika Dodoma huwa inatulia kidogo. Iliharibika, ilipopata dosari pale wakasimama. Katika kutambuana, yule binti akaambia, kaka, nakufananisha kama nimekuona pahala fulani. Akaambia, umeniona wapi? Akaambia, kama nimekuona Unguja hivi. Akaambia, mimi sijawahi kufika Unguja. Akaambia, unakwenda wapi? Akaambia, mimi nakwenda nyumbani huko. Nakwenda huko nyumbani. Akaambia sawa. Akaambia, sasa hapa tutafanyaje? Akaambia, hapa mimi nakwenda zangu mjini kwenda kutafuta hoteli, kwa sababu tumeambiwa treni kesho. Na kwa wale ambao wamefika Dodoma, sijui nitakuwa nimepatia au nimekosea, kutoka railway station Dodoma mjini kwenda mjini ni karibu, si unatembea hata kwa mguu, karibu sana. Wakatembea. Watoto wa mjini wanasema wakapiga Hamza Kanun, Hamza Kanun, wakalawinga, wakalawinga
Ana maneno mengi wa Sheikh Abdallah, Sheikh Rusaganya. Yanachomoka tu.
mpaka walipofika kule wakakodisha hoteli moja. Walipokodisha hoteli moja wakalala. Asubuhi wakarudi kwenye treni wakaondoka. Walipofika Tabora, kwa wale ambao ni watu ambao wamezoea kuipanda treni ile, treni ile huwa inapiga honi alafu inatangazwa treni ya kwenda Mpanda, ya kwenda Kigoma, sio ya kwenda Mwanza. Kwa hiyo kawaida huwa inaanza ya kwenda Mwanza, alafu sijui Mpanda, alafu Kigoma. Akamwambia yule binti, huko wewe umesema unakwenda Mwanza, umesikia wametangaza? Akamwambia mimi siendi Mwanza, nitakwenda huko huko unakokwenda na wewe kwenu. Ah, sawa. Wakaingia kwenye treni, wamekwenda pamoja. Anasema yule bana, kwa kunisimulia mwenyewe, alidhaminiwa kula mpaka wanafika. Walipofika kule akaambia nipeleke kwenu. Wakaenda. Kufika pale kijijini, wanamuona amekuja na mtoto wa kike ambaye ni tofauti, white, Mwarabu, launu nabi. Msikie launu nabi, si unajua launu nabi eh? Basi yule binti akasema naomba tuoane. Akamwambia tutaoana vipi? Mimi sikujua kwanza umetoka wapi. Akamwambia naomba tuoane alafu nitakwambia mimi ni nani. Wakarudi mkoani, mkoa fulani. Waliporudi kwenye mkoa fulani, katika msikiti wa Ijumaa, baba yake yule binti akaja, ikafungwa ndoa, wakaondoka. Sababu mimi kuwajua yule bwana kupitia Radio Iman. Sasa unajua Radio Iman nakwenda sana mikoani. Sasa siku moja akanipigia simu akaniambia, bwana Sheikh Rusaganya, mimi nimeoa jini. Nikamwambia umeoa vipi? Akamwambia usiku mke wangu usiku anakuwa anang'aa sana kama vile glopu, na nyumbani kwangu hakuna umeme, anang'aa mwili mzima anakuwa kama glopu.
Ah, balaa hilo Sheikh.
Akamnyang'anya simu, akamwambia lete. Akamwambia Sheikh Rusaganya, asalamu alaykum. Nikamwambia alaykum salam. Akamwambia mwambie jamaa yako mimi ni jini
Allahu akbar.
na hawezi kuniacha isipokuwa siku nikitaka mwenyewe. Maisha yakaanza.
Kuhangaika kwingi huko Sheikh.
Yule bwana ananiambia kuna wakati anakuwa hana hela mfukoni, hana hela kabisa. Anamwambia Mke wangu leo unajua hela ya kutumia nyumbani hakuna. Anaambia subiri, kaka atakuletea hela. Baada ya muda jamaa anapewa 400,000, 500,000, hii hapa tumia.
Kama huyo anafaa.
Anapewa mzigo.
Analeta mzigo shekhe. Sio mambo kutishana tu, wa mahela anafaa shekhe.
Basi wamekwenda katika hali ya namna hiyo. Yule bwana anaambia humu ndani mwangu hataki mziki wa aina yoyote zaidi ya TV Imani ya Qur'an, ama ifunguliwe Qur'an, ama ipigwe kasida basi.
Allahu akbar.
Akaambia bwana, humu ndani kwenye sofa set vitambaa vile vya, kuna vile vitambaa huwa vinawekwa kwenye kochi vya nyuma. Anasema vile vitambaa anaona vinakuja vipya vimeanikwa, lakini hajui, hajaona vinafuliwa wapi.
Hata
Basi wamekwenda pata mtoto wa kwanza akafariki, wakapata mtoto wa pili, wa tatu, tayari. Sasa
pagumu hapa kidogo shekhe.
walikwenda pahala, wakafika pahala, wamepata watoto, ikatokea sintofahamu, wakawa hawakuelewana. Hivi sasa kila mtu anaishi kivyake vyake. Lakini siku ya ndoa baba alikuja hadhir kama hivi.
Sawa, sasa hapo shekhe kuna swali hapa. Ndio kafa yule bwana. Na mwanamke yenyewe ndio jini yule pale, anataka mirathi yake. So shughuli hiyo.
Kafa yule bwana,
Bwana ndo kafa, si haki sasa, si ndoa.
atapewa mirathi.
Anakwenda wapi kudai mirathi?
Si anaonekana na shemeji zake, kwa sababu shemeji zake na wifi zake wote walikuwa wanakutana naye, wanamjua.
Aha.